Naitwa Dr. Nature, ni mtaalamu wa afya, na leo nataka tujifunze tuweze kugundua tatizo moja ambalo limekuwa changamoto kwa watu. Anakuwa anapata magonjwa ya fungus, anatibu lakini yanakuwa yanajirudia rudia. Kwa nini yanajirudia rudia haya magonjwa? Kwa nini mtu anatibu baada ya wiki mbili au baada ya mwezi mmoja lile ugonjwa unarudi tena? Kabla sijaenda mbali, nikupe kidogo ugonjwa wa fungus ukoje. Fungus ni wadudu ambao mara nyingi tunao tu katika miili. Kila mmoja ana fungus. Anao fungus ambao tunawaita normal flora, kwa maana ya kwamba ni wadudu ambao tunaishi nao katika miili yetu, wana faida mbalimbali katika miili yetu. Unakuta wengine wanaishi katika kinywa, kuna wengine wanaishi sehemu za siri, kuna wengine wanaishi kwenye ule mfumo wa mkojo, kuna wanaishi sehemu mbalimbali katika miili yetu. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kuwa na fungus. Lakini ikitokea fungus wakakua zaidi kupita kiasi, yani wakawa wengi zaidi, wakawa wengi zaidi kupita kiasi, hapo ndipo inapelekea mtu kuwa na ugonjwa. Kwa hiyo hapo ndio ugonjwa unapoanzia. Kwa hiyo maanake fungus wapo, lakini wakiwa zaidi, wamekuwa zaidi, inasababisha ugonjwa. Sasa kitu gani ambacho kinaweza kusababisha fungus wakakua zaidi? Kitu ambacho kinasababisha fungus wakakua zaidi ni pamoja na msongo wa mawazo, ni pamoja na matumizi mabaya ya antibiotics, hizi dawa za kuua wadudu ambazo tunatumia kila siku kwa ajili ya magonjwa mbalimbali, matumizi ya dawa za steroids na vitu kama hivyo, yanaweza kusababisha fungus wakakua zaidi. Lakini kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho nataka nikizungumzie sasa hivi ni swala zima la upungufu wa kinga ya mwili. Ukiangalia wagonjwa wengi ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi wanapata magonjwa ya fungus. Ukiangalia wamama wajawazito, mara nyingi tunasema kinga yao ya mwili inashuka, nao pia magonjwa ya fungus yanashambulia sana. Ukiangalia watu ambao hawali vizuri, kwa maana wanakula vyakula vingi vyenye sukari, vyenye carbohydrate, wanakula ovyo ovyo. Ukiangalia hata wanafunzi wengi wa shule za bweni, wanaishi kule shuleni, ukiangalia wengi wanakuwa na magonjwa ya fungus. Tunasema pia uchafu unaweza ukawa unachangia, lakini kinga ya mwili ya mtu inahusika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mtu anaweza akawa amekuwa exposed kwenye maambukizi makubwa ya fungus, lakini kama kinga yake ya mwili iko vizuri, ugonjwa huo hataupata. Sasa nije kwenye tiba. Watu wengi wanapata tiba. Kuna tiba unaweza kupata tiba ambayo ni sahihi kulingana na wewe mwenyewe ambavyo hiyo tiba umeipata, na kuna tiba unaweza ukaipata ambayo sio sahihi. Lazima ujue kuna haya mambo mawili. Sasa tiba ambayo sio sahihi sitaki kuizungumzia katika video hii, nataka nizungumzie tiba ambayo ni sahihi watu ambao tunaipata. Lakini sasa kwa nini fungus wanajirudia? Unaweza ukatibu wiki moja, wiki mbili, fungus wanarudi tena. Hii itakuwa hivi, unapokuwa umetibu wale fungus kwa kutumia hiyo dawa ambayo unaifahamu, ni kwamba wale fungus utakuwa sawa umewapunguza. Nadhani umenielewa, utakuwa umewapunguza. Na kama umewapunguza lakini haujaondoa chanzo cha wale fungus kukua tena, maana yake ni kwamba wale fungus watarudi kwa mara nyingine tena. Kwa maana ni kwamba umepunguza, lakini kile chanzo ambacho kimefanya wale fungus wakue zaidi, ambacho katika video hii inazungumzia zaidi swala zima la upungufu wa kinga ya mwili, inaweza ikasababisha fungus wakarudi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya kuwa umetibu fungus, hakikisha kwamba unarekebisha mtindo wako wa maisha ili uweze kuongeza kinga yako ya mwili ili fungus wasiweze kurudi tena. Bila kufanya hivyo, utatumia dawa zote na fungus wataendelea kuwa sugu na kukuathiri kila siku. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kinachosababisha fungus warudi tena ni kwamba haujaondoa chanzo. Lazima ujue chanzo kilichosababisha fungus waweze kukua katika mwili wako ni kitu gani, alafu ukiondoa kile chanzo. Lakini kinga ya mwili inachukua nafasi kubwa sana. Lazima uweze kuhakikisha kwamba kinga yako ya mwili iko juu. Kinga ya mwili inakuzwa kwa vitu rahisi. Epuka sana msongo wa mawazo, kula vyakula vizuri kama mboga mboga na matunda. Ni chakula ambacho ni muhimu, ndivyo vyakula ambavyo tunatakiwa tule sisi. Hakikisha kwamba unafanya hivyo, lakini hakikisha kwamba umepata tiba nzuri kabla ya kubadilisha your lifestyle. Alafu naamini mambo yatakuwa vizuri sana. Kuna watu unaweza ukawa umekaa nao ugonjwa kwa muda mrefu sana, miaka kadhaa. Kuna watu wengine mpaka miaka 6, miaka 7 anao fungus, anatibu, anarudi, anatibu, mpaka amefika sehemu amechoka. Lakini lazima, kama huwezi kubadilisha mtindo wako wa maisha, fungus ataendelea kukusumbua. Kwa hiyo hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama kuna sehemu unashindwa kuelewa, niulize kwenye sehemu ya comment ama toa maoni yako wala wako Dr. Nature.